Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MWIJAKU. MWIJAKU kama MWIJAKU DC wa Instagram amekuja hapa na kudondosha maoni yake kwa sababu sasa hivi tunafahamu DC ambavyo analishabikia na kulikubali hili penzi la HARMONIZE pamoja na KAJALA Masanja. Kwa hiyo sasa hivi kila ambacho KAJALA anakifanya au HARMONIZE anakifanya, basi uweze kukosa comment ya DC. Jinsi gani ambavyo yeye analiona ile penzi, jinsi gani ambavyo anafurahishwa na ile penzi na jinsi gani ambavyo anawakubali hawa watu wawili HARMONIZE pamoja na KAJALA Masanja. So KAJALA hapa kamposti HARMONIZE katika mwonekano mzuri kipindi kile ambapo anazungumza maneno yale kabla hajamvisha pete ya uchumba. Alikuwa anasema KAJALA nakupenda sana, ulinisaidia kipindi nilikuwa sina hata pa kulala. Mange Kimambi anasema kwamba hivi HARMONIZE kuna mtu kweli ambaye alikuwa hajui kwamba kipindi kile ameachwa na Sara alikuwa hana pa kulala. Anasema labda wambea tu, labda watu wengine tu, lakini sio mimi Mange Kimambi. So Mange Kimambi anadai kwamba yeye alikuwa anajua HARMONIZE hana pa kulala. Lakini HARMONIZE anasema watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba mimi nilikuwa sina hata pa kulala, lakini KAJALA Masanja akanishika mkono akanisaidia. Nampenda sana mwanamke wa maisha yangu. So KAJALA akaposti hiyo picha alafu anakuja na kuweka emoji ya love, love mbili, alafu akamtagi pale HARMONIZE, ambapo HARMONIZE akaja akasema love you bro. Watu wakasema hii brother tena vipi HARMONIZE unamuita mwanamke bro? MWIJAKU ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa pia kuja kucomment kwa KAJALA Masanja na kuja na kusema kwamba basi hapo HARMONIZE anajisikia utamu. Anajisikia utamu. Anasema Tanzania kaambiwa anaingia peponi. Maneno ya mwanamke anaweza kukuchanganya mpaka neno na kupenda ukadhani amekuamuru. Ni Mwenyezi Mungu amekuamuru kwamba bwana sasa hivi wewe ni wakati wako wa kuingia peponi. So hapa MWIJAKU anasema HARMONIZE akiambiwa na kupenda na KAJALA Masanja anajihisi utamu kama ameingia, kama ameambiwa anaingia peponi. Anasema ila hongera sana KAJALA Masanja kwa kumpenda HARMONIZE vilivyo. Huyu akaja akasema MWIJAKU, bwana DC ongea na Konde kati ya Akili pamoja na Ibra ajiandae kuijibu ile nguruwe poli. Anasema dada Vanilla anasema na ninavyomjua Konde hana muda wa kujibu ya kumjibu yule nguruwe poli. Kwamba bwana eti MWIJAKU aongee na HARMONIZE amteue kati ya Ibra au Kili, mmojawapo amjibu Rayvanny. Yeye huyo anamuita nguruwe poli. Anamuita kwamba dada Vanilla. Leo mwingine akaja akasema MWIJAKU ila asije akasubutu kumwacha dada yetu. Anasema tutaandamana kweli kweli. True love naipenda sana hii kapo jamani. Kwamba watu wanamsihi sana HARMONIZE. Hizi comment ni nyingi sana hizi. Tafadhali HARMONIZE usije ukamliza. Tafadhali HARMONIZE tusije tukamwona hata siku moja amesikitika. Tafadhali HARMONIZE tusije tukaona tena kelele. HARMONIZE tafadhali usije ukazima taa. Tafadhali HARMONIZE usije ukafanyaje sijui. So hapa sasa tafadhali HARMONIZE usije ukamwacha KAJALA Masanja. Tutaandamana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mkumbusheni kuhusu ndoa jamani. Mkumbusheni kuhusu ndoa. Uchumba tu peke yake haitoshi. Mkumbusheni kuhusu ndoa. Akaweka emoji ya love. Mwingine akaja akasema ukwe kama ukwe. Mwingine akaja akasema kwamba sahihi kabisa akumbushwe kuhusu ndoa. Kwa sababu kwamba MWIJAKU wewe demu wako kakuposti lini? Mwingine akaja akasema MWIJAKU usifananishe pepo na upumbavu wewe. Usifananishe pepo na upumbavu. Kwa sababu MWIJAKU amesema kwamba KAJALA Masanja akimwambia HARMONIZE nakupenda, anavyojifeel, anavyojihisi utadhani ameambiwa soon unaingia peponi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa MWIJAKU anasema hii sio ya kunyamaza. HARMONIZE, baba tusikilize mashabiki zako. Anasema tunaomba mjibu yule kima. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe hujajua haingii kwamba kumbe unajua haingii peponi na hausemi kiazi wewe. Mwingine akaja akasema kwamba tunakupenda sana KAJALA, wenye wivu naomba wajinyonge. Mwingine sasa kwamba hayawi hayawi sasa amekuwa, waliokuwa wanakutusi wote macho kodo. Wengine anasema kwamba mpeni pole sana Juma Lokole.
Hapa naona Aunty Ezekiel akaweka emoji ya love. Aunty Ezekiel jamani ni mtu ambaye kiukweli analikubali sana ile penzi, kwa sababu kwamba penzi bora kuwahi kutokea kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu kwamba so happy for this couple, honestly we never meet, but I'm so touched with the fight Harmonize fought to win her back. To win her back. Mwa kaja akasema kwamba ni comment kabla ya watu wa matangazo hawajaja, kwa sababu kwamba dunia jana ilisimama. Anasema kwamba kila mtu alikuwa kupiza na kapo ya Harmonize na KAJALA, kwa sababu kwamba mapenzi ya kweli na siku zote huanza na vita, kwamba mapenzi ya kweli siku zote huanza na vita, kwa sababu kwamba mlipendeza sana siku hii, kwa sababu kwamba atakuoa kweli na huo uzee wako tuni wajinga, eti atakuoa kweli na huo uzee wako. Mwingine akaja akasema nyo kwendra huko uza gauni, ana uzee gani? Anasema akisema ukisimama na KAJALA Masanja wewe ndio unaonekana mzee, wacha wivu, unataka kuolewa wewe. Mwingine akaja akasema jifunze kunyamaza, maana mimi naona wamenipiga na kitu kizito mgongoni. Mwingine akaja akasema kwamba sikuvishwa pete, kwamba sikuvishwa pete, wakifunga ndoa ni na wakizaa mtoto ndo watakuwa wamenipiga na kitu kizito kichwani. Anasema tukae tu kimya sasa hivi tuangalie, tusijepata aibu bure. Kwamba eti si tu kuvishwa pete lakini kuzaa mtoto na kuingia ndani ya ndoa. Anasema kwamba hapo ndo watakuwa wametupiga na kitu kizito kichwani. Lakini kwa sasa hivi hata hawastui. Kwa sasa hivi ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu watu wengi wanavishwa pete ya uchumba lakini bado wanaachwa. Watu wengi, lakini pia kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa lakini wanaachwa. Kwa hiyo vyote vyote tu vipo jamani. Cha msingi tuombee Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki wapate kufika mbali zaidi. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.